Gunga.
Ilikuwa kama hivi. Shoga yangu, pakua wali, samaki au nyama unayo, maharage, mchuzi fulani, pilipili lazima uniwekee.
Okay. Hapa kweli na nini?
Wali, samaki, maharage, dagaa, matembele, vyote vilivyopoweka.
Shilole, kuna baadhi ya mastaa labda wanaogopa kuja kula sehemu kama hizi, lakini wewe ni moja kati ya mastaa ambao umejitoa, umeonyesha kwamba huku ndiko maisha ambako tulitokea na
Umemwachana? Ehe.
umekuja kula sehemu kama hii.
Kuna mabilioni ya hela. Kuna mabilioni ya hela. Mimi nitakula chochote, nitakula jamani, maiki zitanitoa macho, nitashindwa kuona dada yenu. Na hii miwani nilovaa ni ya kisasa zaidi, ni kubwa kuliko macho yangu. Mama, leta wali tule mama. Jamani, by the way mimi sichaguagi kitu, napenda na ndio maana nikasema nataka nile kwa mama lishe na nina njaa kweli. Mama, pilipili iko wapi?
Shilole.
Hapa hapa.
Ina maana Shilole waandishi wanakuangalia tuna sisi
Bismillahi jamani.
ananunua kwa 10,000 hiki chakula.
Chakula hiki nakinunua kwa elfu, mama anasema uza elfu.
Jiko likoje? Chakula unakionaje Shilole?
Wallahi kitamu shoga yangu, nimetaka kunigwa. Na nilikuwa na njaa.
Pilipili ya kutengeneza.
Sasa nisikilize shoga yangu. Nipatie kama kuna soda yoyote ama maji.
Haya.
Alafu utawasikiliza hawa watu wote hapa kwa bili yangu.
Kwa 10,000, kwa 10,000 hiyo hiyo.
Hela, pesa, makaratasi.
Unajifunza nini kutoka kwenye chakula hichi cha wamama wa Karume hapa?
Kwanza umeona mazingira?
Yeah.
Mazingira haya ndio wanaishi binadamu wenzetu. Mama lishe mwenzangu pia yuko pale, unamwona yule? Anapambana anapika chakula ili
Sana. Najisikia vizuri sana, ni kitu ambacho sikutegemea katika maisha yangu. Kama star kama huyu angeweza kuja kuniungisha mama lishe mimi chakula.
Shilole ni mmoja kati ya kina dada ambaye pia alianzia chini kama ambavyo wewe leo umeanza, na leo tunamuona Shilole amekuwa ni mmoja kati ya kina dada ambao wanapambana vizuri sana. Unajiona wapi katika level za Shilole kama unavyoshuhudia Shilole sasa hivi amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa katika upande wa chakula?
Ningependa Mwenyezi Mungu anipiganie niweze kumfikia Shilole katika maisha yangu, niweze kukabiliana na matatizo na majukumu yangu niliyokuwa nayo.
Kwa wewe kwenye biashara yako kuna star yote ambaye ashaye kuja kuchukua chakula kwako?
Hata siku moja haijawahi kutokea.
Unahisi kuna kitu ambacho nahisi labda mtu kama Shilole mwenye uwezo tu aweze kukusaidia?
Naamini ataweza kunisaidia.
Nini tunaomba ukitaje?
Mimi ningependa nisaidie kuniongezea mtaji, niweze kujisogeza sehemu nyingine kutoka hapa nilipo.
Wewe una mtaji wa shilingi ngapi na unataka uongezwe shilingi ngapi?
Ningependa nipate hata milioni 1.5.
Mtaji wako ni shilingi ngapi mama?
Mtaji wangu kwa sasa hivi unanigharimu 150,000.
150,000 eh? Okay, kwenye mazingira ambayo unafanya wewe kazi umeridhika nayo?
Sijaridhika nayo. Ndio maana nimependa kama angeweza kuniongeza akaniinua nikajisogeza.
Unatamani uwe sehemu kama ipi?
Ningetamani niwe sehemu ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi hapa nilipo.
Okay, leo Shilole amekuja kula chakula chako na amekuchangia shilingi 10,000 kwa plate moja. Kwa kawaida wewe plate unauza shilingi ngapi?
Plati 4.
Plate 4.
10,000 10,000.
Kwa hapana, ameniambia atatoa kwa shilingi 10,000. Chakula nauza pleti moja 1500.
Lakini umekupa 10,000.
Bado hajanipa ila atanipatia.
Kwa kawaida wewe kwa siku unauza shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikauza vitu vyote kuanzia asubuhi, naanzia chai, chapati, supu, maharage mpaka mchana. Vyakula ambavyo vina mchanganyiko, kuna wali, pilau, ndizi, ugali, naweza nikapata 120,000.
Sawa mama, sisi tukupe hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa kazi yenu njema. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana mama.
Amina.